Popote.
Mabibi na mabwana, leo tutashuhudia uzinduzi wa mfumo wa kimapinduzi wa kubenki kidijitali kutoka Benki ya Azania.
It is my pleasure to welcome you all today morning on this important day for the bank. Azania Bank is super proud to introduce and basically launch our upgraded platform. We call it AzaniaDigital.
Everything starts with an idea, na ndivyo ilivyokuwa kwetu Azania Bank pale mwaka 2019. Nafikiri ni watu wengi sana ambapo walikaa chini na kuwa na mawazo mbalimbali ambayo yameletea uboreshaji wa huduma zetu.
This launch is actually an outcome of countless hours of hard work, collaboration, innovation by extraordinary team of professionals. Many of them are inside these rooms, from developers and designers to trainers and testers. Everybody has played a big role in making this a reality. So from bottom of my heart, and I'm just one person who's representing a larger army, who's representing the management, asante sana to all the stakeholders for making this a reality. Thank you very much.
Kwanza kabisa nashukuru kupewa nafasi hii ya kutoa shukrani, na kwa kuanza lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa yote tunayofanya, yote ambayo tunafanikiwa kuyafanya ni kwa sababu ya neema na rehema zake. Lakini vile vile tuwashukuru sana management ya benki ambayo imetupeleka throughout the digital journey. Huduma ambazo zinazinduliwa kama ambavyo umesikia, ya kwanza ni mobile banking, kuna internet banking, lakini pia maboresho kwenye huduma ya wakala, lakini kuna hii mpya kabisa ya WhatsApp banking. Dunia sasa inakwenda hivyo kidijitali, na sisi lazima tu embrace au tukumbatie huo mwendo wa kidijitali. Tumetengeneza hii ili kuwawezesha watu kwamba wanaweza wakawa wanapata huduma zao kwa kutumia WhatsApp. Hiyo tunaizindua leo. Natumaini mtakavyoweza kuiona mtaona kwamba ni huduma bora sana na ya kisasa.
Today's launch is not about a technology launch, it's mainly about empowering you. When I say you, I'm referring to the customers of Azania, both internal, whom we are many here, and together with the customers whom we serve outside.